One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, asante sana mwanafamilia wa One Day Yes TV. Nikukaribisha kwenye kipindi ambacho kinaitwa Burudani Bila Filter. Ni kipindi kizuri sana ambacho kinapatikana hapa One Day Yes TV ambacho kitahusisha mambo mbalimbali na matukio ya wasanii hapa hapa nyumbani kwetu, na nikutake tu ili usipitwe na updates hapa nyumbani kwetu, zidi kusubscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na mambo mengi, mambo ambayo yanafurahisha sana na unapashika kupitia media ya One Day Yes TV. On camera niko na Sake kama Sake kutoka One Day Yes TV. On mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wanapenda kuniita John Une, wanangu wa China wanaita Zenshen kutoka Zene Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi kutokana na matumizi mabaya ya pesa, lakini siku ya leo Jumapili nimetupia suit kwa chini kuna suruali mwanangu. Bila kusahau hapa kwenye Burudani Bila Filter leo nimemwalika mwanangu wa faida ambaye ni Alkado OG, ni katika wale watu wakubwa ambao bado wana nafasi kubwa kwenye nafasi ya mziki hapa nyumbani kwetu ambao ni vigumu kuwasahau, maana hadi sasa wapo kwenye game, hawajastaafu, bado wanafanya vizuri sana. Nikaona nitembele tujue mengi sana, na pia bila kusahau nakukumbusha kwamba upande wa pili kule Kirui kimeumana kutoka kwa Bob GM kwenye group la Grand Music. Vile vile upande wa pili kwa True Music wameongea mengi sana kutokana na big show ambayo ilikuwa kufanyika huko DRC Congo, performance kali ambazo zilifanywa na Grand Music akiwepo CEO ambaye ni Nyagomani, pia kulikuwa na malkia wa muziki wa Kibembe ambaye ni Dogo Zuu, bila kumsahau Mr. nani yule Lady Listen, nadhani umempata Janjanesto. Tubonge mengi na mshua hapa. Inakuwaje mzee baba?
Ah, fresh.
Uko poa?
Tupo poa.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Ah, fresh tu tunavumilia.
Okay, labda wakumbushe, inawezekana umebadilisha jina. Wakuite nani sasa hivi?
Ah, so bado tuko hapo Alkado tu basi ni fresh tu ya.
Alkado OG.
Yeah.
Mbona umepoa sana mzee baba?
Hatujapoa, tupo tu, tunajua tena hali ya kambini. Ni kuelewa tu hali yani.
Okay. Yes. Labda kwa upande wa pili kwenye maisha yetu ya kazi, tutaki kufahamu labda kazi zikoje na hujapangilia kuachia kitu kimoja cha kuwafurahisha mashabiki, kuwaweka attention, wajua kwamba Alkado bado anapumua.
Kwa yaani kuhusu kazi, kazi zipo. Sema manager tu ndo bado zipo busy, lakini kuhusiana kazi zipo sana. Na nafikiria mwezi wa 12 hapo kuna kazi fulani inaitwa Bechu Bechu. Yaani sisi ndo sisi.
Yeah.
Yeah, itakuwa online video, alafu itakuwa video kali sana.
Okay. Na nitaka kufahamu labda management inafelia wapi upande wa kuwasupport wasanii hapa nyumbani kwetu ambao ni Nyarugusu. Tatizo inakuwa ni kwenye management au ni kwa wasanii wenyewe?
Ah, mimi naweza kusema ni management. Kwa sababu management wetu ndo bado yupo busy, kuna mambo fulani hivi bado anafuatilia fuatilia.
Bado anaweka sawa.
Yeah, ndio maana yuko busy, lakini nina imani akiwa fresh akimaliza mambo yake tutakuwa fresh tu yani.
Mambo atakaa.
Tutarudi kama sisi.
Okay.
Yeah.
Bana, twende moja kwa moja tujielekeze hapo Kirui ambapo kuna maneno mengi sana na maswali mengi na watazamaji wengi wanadadisi kila mtu kivyake. Baadhi yao wanampongeza nani Bobo kutoka pale Grand Music. Labda wewe kama wewe Alkado sasa. Naamini Alkado ulianza kufanya muziki kabla ya huyo ndugu yetu ambaye ni Bobo. Ulifanya mapema sana. Labda ungetaka kumshauri kitu gani Bobo, maana nafasi bado ipo, muda haujakwenda sana.
Yeah, yani ni vitu vya ajabu sana kwa sababu gani?
Yeah.
Yani kuna wasanii wengine wanajikuta sana. Unaona? Bobo pale kwenye Grand Music alikuwa fresh sana. Alafu Nyago alikuwa anamlea vizuri sana tu, alikuwa fresh. Lakini shida akajikuta usta na usta bado. Ndo shida yani ajikuta yeye ndo yeye, akitoka hivi atafaa vizuri.
Okay.
Na mimi na maana anaweza kafaa vizuri kwa sababu pale kwenye Grand Music hajafaa vizuri. Sasa hata akitoka atakuwa vile vile tu, yani itakuwa sasa ndo awe ndo bure kabisa. Unaona? Mambo kama hayo.
Kondo tuseme Grand Music ilikuwa inampa nafasi ya pekee kujitengenezea jina, pia kujitengenezea nafasi na kukuza mitandao yake ya kijamii.
Yaani Nyagomeni alikuwa anamtengenezea na nili nafasi nzuri sana. Kwa sababu tukisema Nyagomeni ndo CEO wa Grand Music.
Okay.
Na Grand Music pale na Nyagomeni ndo yani ni timu ya yeye Nyagomeni.
Okay.
Na Nyagomeni alikuwa anatengeneza mazingira vizuri, akiacha kazi yake anaitengenezea mazingira mazuri, anaipromo inaenda, nasikia kidogo kwa ajili ya Nyago. Sasa mfano yeye akisema sijui anatoka, kazi zake zitakuwa zinaenda wapi?
Yeah, ndo hapo sasa.
Hamna.
Na labda hapo nitaki tufanye chaguo moja kati ya nanili, kati ya Bobo na Janjanesto hapo, wewe kama wewe, yupi bora? Maana ni machipukizi wa pale pale Grand Music.
Mimi siwezi nikasema bora ni yupi kwa sababu wote machipukizi. Japo Onesto anafaa vizuri kidogo, lakini siwezi nikasema huyu ndio bora zaidi au huyu, hapana. Wote wako fresh tu yani. Wako afadhali. Yeah.
Na pia vile vile kitani kuna habari ambazo zinashika nafasi. Wanasema ya kwamba inawezekana Nyagomani alikuwa mlei msela vizuri. Unajua mashabiki kila mtu anazungumza ya kwake, kila mtu anatoa ya moyoni. Labda wewe kama wewe hapo unazungumza kitu gani?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu mimi sipo pale kwenye Grand Music. Kwa sababu tukisema hata kwenye Genge Stars Music tulikuwa mambo mengi, lakini sio lazima nyinyi myajue.
Yes.
Yani kama vile kwenye Grand Music labda kunaweza kuwa mambo mengine hatuyajui. Labda tunajua ile ya juu juu tu yani. Inawezekana inakuwa hivyo tu yani hatu tukajua.
Kondo in short tuseme Bobo amechezea shilingi kwenye tundu la choo ama vipi?
Amechezea kwa sababu pale alikuwa apata kidogo kidogo, alikuwa na vimba.
Yeah.
Unaona, alikuwa vimba kidogo, akipiga video, yani ngoma fulani, video kali, anapata hata kidogo kwa sababu si wasanii wa kambini mara nyingi wakati tunajivunia kwenye video.
Yes.
Nikipiga video napata kidogo, najivimbisha kama ni nguo nanunua kila kitu, unajua tena mafamilia zenyewe zinahitaji na nili maandalizi mengine, yani ya majukumu mengi yani inakusaidia.
Yes, ataunga hapo nini? Okay.
Ya, sasa wewe ukifaa ukisema sijui natoka hivi, unakuta kule unakaa kitu cha miezi miwili mitatu au achia hata kazi. Unaona, sasa ni vigumu sana kupata kidogo ile ambayo tunakitafuta yani.
Na labda vipi ikiwa ni Bobo ametoka kwa sababu amepata management mpya tofauti na ile ya Nyagomani, vipi utampongeza ama ndo angetumia nafasi ya Nyagomani kwanza kujibrand?
Mimi naweza nikasema ndio maana wasanii wengi wanajifelisha sana. Unakuta wewe ulikuwa vizuri kwenye lebo yako, ulikuwa fresh. Lakini ama bosi wao kuja kuja au kuja kuja hapo unakuta nakwambia hey, dogo 1 2 3 ukitoka hapo mimi nitakusupport kila kitu fresh. No. Sasa kama hujatumikisha akili hapo, ukifaa kutoka hivi kule utaenda umia, afu unakumbuka kule kulikuwa yani mariba, yani management kabisa ukitoa kidogo tu.
Chari nimeharibu.
Yani hata kuhudumia vizuri kidogo na kutumia hela nini video kali 1 2 3. Lakini akifika ngoma 3 2 unakuta mabadiliko inakuwa yani haipo. Na mwisho wa siku unakuta anajikata. Anakuharibia kitu, yani anakuharibia na nilisho yako, alafu anajisepea zake.
Issue okay.
Unabaki unaumia sasa.
Okay.
Unaweza naweza nikarudia tena, unakuta ushajaribishia. Unaona, kwa sababu akitoka hivi itakuwa vijembe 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 hadi utashinda kusalimiana na jamaa lako na wakati yeye ndo amekutoa mbali.
Yeah.
No.
Na labda bila kuchelewa tuelekee huko DRC ambako kulikwenda kufanyika bonge la show na msanii Kabambi hapa nyumbani kwetu ambaye wengi na mashabiki wanamchukulia kama Diamond wa Camp kutokana na kazi zake kubwa ambazo anazifanya. Alikwenda kufanya show Kabambi hapo DRC ambapo alifanya show Baraka, Misisi na sehemu zingine mbalimbali. Upande wa pili Grand nani True Music amesema ya kwamba Nyago show ambayo alifanya ni show ya kitoto sana, haijafikia show ambazo walizifanya wao kama wao. Labda kwako inakaaje hii kitu?
Hamna, ni hivi yani so tusikuwe na nili sana na wivu. Yani tusikuwe yani wanafiki wa maisha wenzetu. Toa kweli tu. Mwenzako akifaa vizuri inabidi umsupport kwa sababu Nyagomeni anaenda kule kwa sababu ametokea wapi? Ni kambini, unaona? Ni kama vile sisi humu kambini tunajidai sana kuona Nyagomeni ni star zaidi, anasikika sehemu nyingi kwa sababu ametoka kambini. Ni kama vile na yani kama vile watu wengine wanaanza au wasanii wa kambini wasanii gani?
Na sisi ni wa
Unakuta anaingia mtandaoni anaandika wasanii wa kambini 1 2 3, nakuja sisi wote tunajitokeza pale na sisi tunaenda kupitia Nyagomeni. Kwa hiyo jamaa ni vizuri tu nimpashie pongezi. Ya, nimpashie pongezi kwa sababu anafanya vitu vizuri sana.
Ni sauti ya Alkado OG, mkongo wa muziki hapa nyumbani kwetu. Hajataka kuwa mnafiki. Yeye kama yeye amemwaga sifa kede kede kwa msanii ambaye ni Mbuzi la Kibembe aka Nyagoman Goat, ambaye anamiliki malkia wa muziki wa Kibembe hapa nyumbani kwetu, na pia bila kusahau malkia alidumbuiza huko show ya Baraka pia na Misisi, watu walikatika mauno ya kutosha. Unaambiwa kwamba kama ni dhahabu za Misisi basi Malkia Zuu alizikusanya nyingi sana. Na labda mashabiki wa Alkado OG kupitia kipindi cha Burudani Bila Filter wangetaka wafahamu, kwa sababu kuna mashabiki wapya, labda vitu vyako wapate kupitia channel gani labda?
Sasa hivi sio nikasema sijui kwa sababu nilikwambia sijui hapo mwezi wa 12 kuna kazi fulani ipo mezani, alafu inaitwa Betwi Betu, yani sisi ndo sisi. Unaona? Kwa yani siwezi nikasema sijui itakuwa kwenye channel fulani, sasa tuseme ya The Great Music au Genge Stars Music.
Okay.
Unaona, yani haijajulikana. Lakini tukiwa tayari tu nitizani tutapost kila kitu na mtapata taarifa vizuri. Tukishaingia location tunaweza tukawapigia tu simu hapo.
Okay.
Alafu tunafanya moja mbili tatu, alafu mambo yanaenda tu fresh.
Yes.
Yeah.
Bana, hiyo ni sauti ya ALKADO OG anakwambia kwamba usiwe na hofu na papara. We shabiki wa mziki wapo nyumbani kwetu Nyarugusu, anakwambia kwamba siku hiyo ya shooting atapiga simu kwa Msela Kapensi hapa Suti Man. Ataniita nije nikutambulishe na nikuambie mapema kabla ngoma haijapostiwa ya kwamba itapostiwa kwenye channel fulani. Nitakuwepo, wai wewe ukose burudani bila filter kupitia One Day Yes TV. Nikukaribishe tu kwa matukio mengi na mbalimbali. Muda ulikuwa nami nite Msela Kapensi kwa mawasiliano na mimi anza na alama kujumuisha 255 7632 96995. Nyuma ya kamera bana niko na Sake TZ, kameramani kutoka wapi? One Day Yes TV. Asante kwa muda wako. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.